Mambo vipi? Karibu kwenye chaneli hii. Kama ndio mara ya kwanza kabisa kutembelea chaneli hii, basi hakikisha umesubscribe hapo chini, lakini pia umebonyeza batani ya kengele itakayojitokeza pembeni yake. Video hii ni kwa ajili ya wale wafanyabiashara wanaojitangaza mtandaoni, lakini wale pia ambao wanategemea kuanza kujitangaza mtandaoni, lakini pia ni kwa ajili ya wale ambao wamefungiwa akaunti zao za Instagram. Na waliofungiwa akaunti ya Instagram, kama kesi yako ni tofauti na mambo ya copyright au infringement, basi unaweza ukatazama video jinsi gani unaweza ukafungua akaunti yako kwa kutazama hapo chini kwenye description. Ila kwenye video hii nitaenda kuongelea hasa kwenye kesi ya infringement. Nikisema infringement ni kwamba una return notification fulani, labda umetumia bidhaa ya mtu ambayo ni haki miliki ya mtu, tunasema copyright infringement au trademark infringement. Na kwenye video hii utaenda kujifunza vitu vinne. Kitu cha kwanza utaenda kujifunza bidhaa mbalimbali ambazo zinapelekea akaunti ifungwe, lakini kitu kingine utaenda kujifunza nini kinapelekea akaunti zifungwe. Kitu cha tatu utaenda kujifunza vitu vipi vya kufanya ili akaunti yako isiweze kufungwa, na kitu cha mwisho utajifunza jinsi gani unaweza ukafungua akaunti ambazo zimepata kesi kama hii. Kuna bidhaa mbalimbali ambazo zimeibuka na hii kesi kwa asilimia kubwa. Bidhaa aina ya kwanza naweza nikasema ni mavazi. Hapo ongelea mavazi, kuna mavazi aina mbalimbali. Kuna mashati, kuna suruali, kuna magauni na mavazi mengine mbalimbali kabisa ambayo ni mali ya makampuni. Lakini bidhaa aina ya pili tunasema ni mikanda. Bidhaa aina ya tatu viatu. Bidhaa aina ya nne mikoba. Bidhaa aina ya tano saa. Bidhaa aina ya sita vipodozi. Kwenye vipodozi kuna mafuta mbalimbali, lakini pia kuna vitu kama perfume. Na bidhaa aina ya mwisho naweza nikasema ni bidhaa za mambo ya afya. Sasa hii copyright infringement au trademark infringement inatokea vipi? Kwanza na hii copyright infringement, hii trademark infringement ni kitu gani? Kuna kitu kimoja tunakiita branded items. Nikisema branded items ni zile bidhaa ambazo zinauzwa ni copy ya original, au wengine kwa lugha nyepesi tunasema ni bidhaa fake. Sasa watu ambao wanatumia bidhaa fake kujitangaza kwenye mitandao ya kijamii, mwisho wa siku hao ndio zinapelekea akaunti zao ziweze kufungwa. Sasa inapelekea vipi? Labda nitoe mfano mwepesi ili uweze kunielewa. Ikitokea wewe ni mjasiriamali, kuna bidhaa umeizalisha, hiyo bidhaa unauza kwa shilingi ngapi? Hiyo bidhaa kuitengeneza mpaka ikamilike imetumia gharama za shilingi 50,000. Lakini wewe kuipeleka sokoni kwa wateja wa jumla unaenda kuwauzia shilingi 80,000, na kwa wateja wa rejareja unaenda kuwauzia 100,000. Lakini sasa katika pitapita zako mtandaoni au mitaani ukakutana na bidhaa kama ile ile, chupa ile ile, ikiwezekana na jina lile lile, wanauza kwa kutumia jina lako, lakini ile bidhaa ukiuliza bei, wanakuambia bwana, hii bidhaa sisi tunauza shilingi ngapi? Tunauza 20,000, 15,000. Niambie reaction gani utakayochukua. Kwa hiyo vivyo hivyo ilivyo kwenye makampuni makubwa ambayo yanatengeneza bidhaa mbalimbali, wanapokuta zile bidhaa zao zinauzwa pengine kwa bei sivyo ndivyo, zinapelekea ile akaunti yako inafanyaje? Inafutwa. Kwa hiyo unaweza kukuta pengine wenyewe wakati wanatengeneza bidhaa walirecommend hii bidhaa iuzwe kwa shilingi 70,000, lakini wewe sijui bidhaa umeichukulia duka gani hata uelewi. Mwisho wa siku ile bidhaa labda umeichukua kwa bei ya jumla 10,000, wewe unakuja kuuzia 15,000. Sasa mwisho wa siku akaunti yako ikifungiwa, usianze kulaumu. Kwa hiyo sasa hizi brandi kwa kuwa hizi brandi ni kubwa na watu wanalinda biashara zao, kwamba kwa sababu ikitokea mtu mwingine amezalisha bidhaa kama ile anauza bei ya chini, maana yake anaua soko la hiyo kampuni husika. Ndio maana kwenye hizi brands au haya makampuni mbalimbali ya kibiashara yameajiri kampuni nyingine tena ambazo zinahusika na masuala ya ulinzi mitandaoni. Tunasema haya makampuni yameajiri trademark protection softwares, lakini pia yameajiri copyright protection softwares. Na hizi software ni software ambazo zenyewe zinapita kwenye Instagram dunia nzima, Instagram za watu tofauti tofauti zikiskani. Kwa mfano labda nitolee mimi mfano, labda nimeajiriwa na kampuni ya Nike. Software yangu nimeambiwa tengeneza software ambayo inadili na mambo ya protection, ni scan bidhaa za Nike. Maana nitapita Instagram, nafahamu kabisa recommended price, bei ya bidhaa ya Nike labda inaanzia 50,000 labda hadi 80. Alafu nakutana na bidhaa ya Nike Inakuja kuuzwa shilingi ngapi? Inakuja kuuzwa shilingi 10,000. Maana yake nitairipoti ile account, inapewa strike. Sasa kwenye yule mtu ambaye ameposti ile bidhaa, nikiriposti posti zake mara kadhaa, maana yake yule mtu account yake itakuwa flagged, yani itafutwa, itafungwa na hautakuwa na uwezo wa kuirudisha. Kwa hiyo ndicho kinachofanyika hata kwenye akaunti yako. Ukikuta unaletewa tatizo kama linaloonekana kwenye screen yako, sometimes wanakuambia uapili, lakini mwisho wa siku utahangaika na kuhangaika, haupati matokeo chanya kwenye kuapili kwako. Tunasema ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu huenda wewe kwenye biashara yako ya mikoba au pengine saa ulianza miaka ya nyuma kidogo, maana umeposti zile bidhaa, umeposti, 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 umeposti. Kwa hiyo sasa hizi software siku zikija kuifikia akaunti yako zitaichapa kwanza posti ya kwanza uliyoiposti, itapigwa kama strike, zitakuja zitaichapa posti ya pili. Mwisho wa siku zikipigwa strike kama 10, yani zikipata adhabu hadi karibia raundi 10, maana yake inatoa picha fulani kwa artificial intelligence za Instagram kwamba huyu mtu anakiuka sheria, kwa sababu moja ya sheria za Facebook na Instagram wanahitaji bidhaa ambazo unaziposti mtandaoni ziwe hazina haki miliki ya makampuni mengine. Ila sasa wewe umeposti bidhaa ina haki miliki ya makampuni mengine, afu tena ni bidhaa fake, imetengenezwa tu na makampuni mengine ya kiuniuni mtaani. Mwisho wa siku kampuni original inapoona bidhaa yao imetumika ndivyo sivyo, maana yake wanampa adhabu yule mtu kwa kukiuka zile sheria. Ili uweze kuepuka sasa akaunti yako kupotezwa au kufutwa, nini ufanye? Guys, kabla sijaenda kukwambia nini ufanye, labda nitoe rai kwa wewe mkulima ambaye unahitaji mazao yako yaweze kustawi. Kama umepanda mahindi, mahindi utavuna hata manne matano, au mboga mboga au mazao mengine yote yule, au kuna ndugu yako yote unamfahamu anafanya kilimo. Guys, nimeitumia hii bidhaa, bidhaa ina matokeo makubwa sana. Kwa hiyo na wewe kama unahitaji kuipata bidhaa hii, make sure unawasiliana kwenye namba zinazoonekana kwenye screen yako hapo, aweze kuipata bidhaa hii. Na bidhaa hii inauzwa kwa bei rahisi sana, inauzwa ukihitaji robo, ufanye majaribio, nusu, kilo moja, kilo 5, ni wewe tu. Sasa tukaangalie nini uweze kufanya ikitokea unataka hivi vitu vya kupigwa strike, kufutiwa akaunti isikukute. Kitu cha kwanza tunasema usimention jina la brand hiyo au hiyo kampuni, au usitumie hashtag za hiyo kampuni. Unajua kuna ile watu mtandaoni, mtu ameposti bidhaa anasema bwana njoo upendeze na mali, labda mali ya Gucci, au njoo upendeze saa kali za Rolex, saa original mbwembwe kibao, kumbe saa fake. Sasa ukijiona staili kama hiyo, au wewe unafanya biashara kwenye mtandao wa Instagram unauza bidhaa za staili kama hiyo, epuka sana kutaja majina, kuzimention au kuziwekea hashtags. Jambo la pili ambalo inabidi ufanye, usichat na mtu DM au kwenye sehemu ya komenti kwa kutaja lile jina. Unajua umeposti bidhaa yako, kuna watu wanauliza, labda pengine hajaelewa, anauliza hiyo saa au hiyo mikoba ni kampuni gani? Wewe unajiroga unatumia DM, hii mikoba ni kampuni labda ya Adidas, au hii mikoba pengine, au pengine hii saa au hizi perfume ni kampuni fulani. Unamjibu kwenye comment pale au kwenye nini, sehemu ya DM tunasema. Maana zile artificial intelligence robots za Instagram zitakapokuwa zinapita kuskani, zile software zitakapokuwa zinapita kuskani, zikikutana na hashtags, maana yake moja kwa moja nini, unachapwa fimbo, unapewa adhabu. Jambo la tatu ambalo unaweza ukalifanya, usionyeshe logo ya kampuni. Unafahamu kabisa umenunua mikoba, sasa pengine wewe haujui kwamba mikoba ni fake au ni original, ila una logo fulani hivi pale. Kitu cha kufanya, usionyeshe ile logo. Na kama pengine ile bidhaa yako ina pande tofauti tofauti, kama ni perfume, kama ni mkoba, basi ugeuze hata kwa pembeni au ugeuze kwa nyuma kule ambako logo haionekani, angalau kidogo utakuwa nini? Utakuwa safe. Ukikuta bidhaa yako labda pengine ndio kila sehemu ina logo, hakuna namna unaweza ukaificha ile logo, basi chukua gundi yako, ibandike ile logo isionekane. Nadhani hicho kitu mshawahi kuona kwenye viatu, watu wanapokuwa wanauza viatu wanabandika gundi fulani kwenye namba pale juu. Mwisho wa siku unashindwa kujua kabisa hii ni kampuni gani. Mtu akihitaji kampuni, manake lazima akutafute, either akupigie au aje WhatsApp huko, ndio ataweza kujua kwamba nanunua hii bidhaa, hii bidhaa imetoka kampuni fulani. Jambo jingine tunasema usitumie picha yao kabisa. Picha za bidhaa zao usiitumie kabisa, achana nayo. Jambo la sita tunasema kama unataka uposti bidhaa yako, umechunguza umekuta hii bidhaa imeandika kampuni fulani, unaweza ukaingia Google ukasearch ukaangalia, je, hii kampuni huyu aliyetengeneza bidhaa ni designer tu au ni brand husika?
au pengine hata haiexist. Kama haiexist au pengine hujaiona, unaweza ukaamsha nayo. Unapiga picha bidhaa yako na iposti. Lakini ukishakuta brand fulani wana sheria zao mle kwenye website, wameandika vitu vyao mle, ufanye kwa makini. Lakini pia haikuzuii kama una uhakika brand kweli imetoka kiwandani kwa husika yenyewe na bei unayoiuza ni recommended yenyewe kabisa, just post tu, hakuna kitakachozuia. Hata zile zikija zile, ikija ile mifumo ambayo inaangalia ulinzi wa makampuni kwenye matumizi ya bidhaa, manake zitakukuta safe, kwa sababu unauza ile ambayo wameirecommend kampuni kwamba bwana, sisi bidhaa yetu tunataka tuuze kwa kitu fulani. Sababu kama ile bidhaa ikiuzwa kwa bei tofauti, manake wenyewe anapata hasara. Na kama kampuni imetoa bei kwa shilingi 50,000 recommended price, alafu wewe unakuja kununua sehemu labda pengine shilingi 30,000, manake kuna hasara. Je, kuna mfanyabiashara katika hiyo chain nzima amekubali apate hasara? Jibu ni hapana. Maana yake bidhaa actually kwa 100% inakuwa ni bidhaa fake au ni bidhaa copy. Kwa hiyo wewe unauza bidhaa copy ambayo imetumia jina la wahusika fulani, nataka kuua biashara. Jambo jingine, rekodi video ukielezea biashara yako. Kwa hiyo unaweza ukarekodi video. Mfano wa video unaweza ukarekodi like, jamani wateja karibuni, leo nimewaletea mzigo mkali sana kutoka makampuni mbalimbali ya viatu ambayo unayafahamu hapa duniani. Mzigo upo ofisini kwangu. Kama unahitaji labda pengine perfume aina zote, aina kali, au pengine mikoba aina yote, unaweza kuwasiliana mimi kwenye namba inayoonekana kwenye screen yako hapa. Nitakutumia picha, nitakutumia videos, kila kitu nitakutumia WhatsApp. Unakuwa ushamaliza. Unakuwa umefanya biashara tena, umejenga ushawishi mambo ya bidhaa, sijui bidhaa ni hii ni saa Rolex au sijui bidhaa ni kiatu cha Yesus. Ni wewe mnaenda kumalizana na mteja wapi? Mnaenda kumalizana kwenye box ya WhatsApp. Lakini jambo jingine hapo hapo pia tunasema usipende conversation na mteja kuhusu hizo bidhaa ndani ya mtandao wa Instagram, toka nje yaye. Kwa hiyo unaweza akakupigia au mkaenda Telegram au mkaenda kwenye email au mkaenda WhatsApp au ukamwambia aje dukani kwako. Jambo la mwisho au jambo la saba, unaweza ukapitia kwenye akaunti yako ukajaribu kuchunguza kabla hili tatizo halijakukuta, ukawa unafuta zile posti ambazo logo ya kampuni husika imeonekana. Lakini pia make sure kama kuna hashtag ulizitumia, zidelete zile hashtags ili akaunti yako iendelee kuwa safe. Guys, utalisolve vipi hili tatizo? Tatizo hili kulisolve kwake, labda niambie kitu kimoja. Akaunti yako ikifungwa, kitu cha kwanza kinachofanyika, utaipata email fulani Instagram, na wanakwambia kabisa huwezi ukareply kwenye ile email. Sasa email kama ile huwa wanakwambia pale kwamba labda pengine fulani amekuripoti akaunti yako na akaunti yako imefungiwa. Sasa Instagram wenyewe pale chini wanakuletea tu blue button simple, wanakwambia click here to appeal, ubonyeze pale ili kwa appeal. Kwa hiyo wengi mistake ambayo wanaifanya, akishabonyeza pale ataomba msamaha, labda sijui sorry Instagram, sijui my account was disabled, sijui nini nini, anajieleza anajieleza. Guys, niambieni kitu kimoja, pale unakuwa unapoteza muda. Yaani pale usitegemee watakujibu, eh? Usitegemee kama watakujibu kwa sababu unakuwa kama una chat na robot. Ila sasa ikitokea akaunti yako ni account serious, akaunti kubwa ya kibiashara, una uwezo fulani, una hadi mwanasheria kabisa, basi ongea na mwanasheria wako, barua iandikwe Instagram. Kwa hiyo utaamua wewe hiyo barua ukaitumie kwenye email ya support Instagram, au uende ofisini kwao wenyewe ili wapitie ile barua waone kweli huyu mtu mpaka ametumia mtu liko kabisa anayetambulika na serikali, basi account tufanyaje? Tuiangalie kwa jicho la pili. Haijalishi utafanya vipi, utahangaika vipi kujibia hiyo email au kufungulia hiyo account iweze kufunguka iendelee kufanya kazi kama kawaida, itakuwa ni vigumu sana, kwa sababu tayari zile artificial intelligence, yale marobot yashatoa taarifa kwamba huyu mtu ameposti bidhaa nyingi ambazo zina haki miliki ya watu. Kwa hiyo akishatoa hiyo ishara, account ile inakuwa nini? Ile account ni kama wana freeze, ni kama wana delete, ni kama wana terminate, inafutiliwa mbali. Na binafsi nishakutana na kesi hizo, mpaka naongea video hii ni zaidi ya kesi 10. 10 zinafika kabisa, na kesi hizo nilihangaika kwa kila hali, lakini mwisho wa siku hazikutoboa popote pale. Kila ukihangaika utaingia huku, utaingia huku, utaingia huku, utaingia huku, mwisho wa siku majibu ni hamna. Sasa sikukatishi tamaa, na wewe unaweza ukajaribu kivyako vyako, pengine wewe watakuonea huruma, wataingia kwenye system waangalie, wakufungulie. Lakini kwa mimi experience yangu na hakika kabisa Kinachokwambia na hakika nacho, kwa sababu hii kesi ni kesi ambayo ni very serious, kesi ya kutumia nini, kesi ya kutumia bidhaa ambazo zinakuwa zina haki miliki. Kwa hiyo ukishakutana na kesi hii, piga ngolo, funga break, angalia wapi ulikosea kwenye kuposti bidhaa zako, na mwisho wa siku basi fungua akaunti mpya Instagram, maisha yaendelee kusonga. Ila kama unaipenda akaunti yako ya Instagram, unauza hizo bidhaa ambazo nilikutajia pale awali, make sure unakuwa makini sana. Take care. Sina la ziada kwenye video hii, kikubwa ni kuombe usitoke kwenye video hii bila kushare kwa marafiki zako, lakini pia like video hii na uniambie kwenye comment hapo kama ushawahi kukutana na tatizo hili na je, ulilitatua vipi? Kama ulitatua basi itakuwa ni msaada kwa wengine ambao watatazama video hii waweze kujifunza kwamba tatizo hilo linatatuliwa vipi.